Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 pale 8. Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waoga wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hivyo Biblia inazungumzia kuhusu wale watu ambao ya kwamba wataingia katika ziwa la moto. Na Biblia inaanza kusema ya kwamba inaanza na watu waoga. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ukiwa Mkristo, epukana na uoga. Ya kwamba imesema waoga na wasioamini. Wewe ambaye uko na uoga, wewe ambaye hauamini, hata ukiambiwa ya kwamba kuna Mungu, ukiambiwa Yesu alikufa msalabani, hauamini, hautaingia mbinguni. Wachukizao na wauaji na wazinzi. Kuna watu wa kuchukiza wenzao, wanakukasirisha, wanakuchukiza bure, hawataingia mbinguni. Wazinzi, unalala na mke ambaye si wako, bwana ambaye si wako. Na pia uzinzi huanza kwa tamaa. Ukiangalia mwanamke unamtamani, umeshazinzi naye, zini naye. So ni vyema ya kwamba tuweze kuangalia. Kuna wachawi na hao waabuduo sanamu. Mtu yeyote ambaye ni mchawi hautaingia mbinguni ukiabudu sanamu. Sanamu ni nini? Kuna wazazi wameabudu watoto wao. Unasema kama si mtoto fulani singekuwa naishi. Inamaanisha umegeuza, unamwabudu ati juu ako na pesa. Wengine tunaabudu watumishi wa Mungu, wengine mnaabudu mandugu, madada. So Biblia inasema wale wote ambao wanaabudu sanamu. Na unaweza kuabudu sanamu pasipo kujua. Kwa hivyo ukijua ya kwamba hata pesa inaweza geuka kuwa sanamu. So yoyote ambaye anaabudu hizo pesa, unaabudu kazi, hauna hata muda wa kwenda kanisani, unaamini tu pesa, kazi, then motoni ndani. Na waongo wote, sehemu ya waongo, wewe ambao unasema uongo. Ukiulizwa uko wapi, unadanganya. Labda uko kwa nyumba, unasema hauko kwa nyumba. Unadanganya. Watu waongo hawataingia mbinguni, wataingia katika huo moto. Na inasema ya kwamba sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili, ziwa liwakalo moto. So mtazamaji wangu, ningependa ya kwamba hii safari ya mbinguni ni ngumu. We angalia, hakuna mtu ambaye angejua muongo hataingia mbinguni. Lakini ukiwa wewe ni muoga, watu wote waoga hawataingia mbinguni. Katika hii safari unahitaji mtu ambaye ya kwamba ni mjasiri. Kwa hivyo Mungu akusaidie na akutie nguvu.